Agizo hilo limetolewa na katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Njombe Bwana Shua Mwasanguti kwa viongozi wa chama hicho mara baada ya kuweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa ofisi ya chama cha Maguvani halmashauri ya mji wa Makambako.
Kwa hiyo chama chetu kipindi hiki tunahitaji kuwa na ofisi maeneo yote. Hatuhitaji chama kikongwe kama hiki tunajibanza kwenye viofisi kufanana na vyama vingine ambavyo vina miaka vingine 10, vingine 15 ambao tunawafundisha. Kwa hiyo mmefanya jambo kubwa sana. Ni lazima kifanane na spidi ya serikali yetu kwa jinsi inavyokwenda kutengeneza maisha ya wananchi wake. Hatuwezi kusimama barabarani tunazungumzia habari ya barabara alafu ofisi zetu hazipo. Tutakuwa pia chama hiki hatukitendei haki. Kwa hiyo kupitia Maguvani, na kwa sababu nazungumza hapa kama katibu wa wilaya, kipande changu cha wilaya na majimbo mangapi? Matatu.
Licha ya kuweka jiwe la msingi katika ujenzi huo, Chama cha Mapinduzi kimewapokea wanachama takribani 100 kutoka jimbo la Makambako waliokuwa vyama vya upinzani, akiwemo mwenyekiti wa chama cha madereva bajaji Bwana Boniface Sanga aliyekuwa akitajwa kufanya hujuma kubwa wakati wa uchaguzi.
Sikiliza hotuba ya ndugu yetu huyo aliyetoka kule, amerejea, amekuja hapa. Unaona kazi iliyofanyika na ninyi viongozi mliokuwa mmeunda kamati hii chini ya mwenyekiti na mwenezi wetu wa wilaya. Maneno aliyoyasema haya zingatieni sana. Hajasema mengi, mkikaa naye ofisini atawaambia. Amezungumza moja tu la kuhujumu mikutano. Fikiri mnasema tumefeli, kumbe kuna mtu amefelisha. Tunakushukuru sana, tunakukaribisha sana kwenye Chama cha Mapinduzi.
Akizungumza kwa niaba ya wanachama wapya waliojiunga na Chama cha Mapinduzi, Bwana Sanga amesema wameamua kwa ridhaa yao kujiunga na chama hicho na kuomba radhi kwa makosa yote waliowahi kuwafanya.
Mimi nimeshaiamrisha vijana wetu kwenda kuvunja halmashauri. Tulikwenda pale tulivunja vioo vya halmashauri kutokana na ugomvi wa ile barabara, lakini kwa kuwa mimi nilikuwa Chadema, kwa hiyo nilikuwa na roho ya ushetani. Kwa hiyo ndugu zangu, leo nakiri, lakini naomba mnisamehe sana. Mimi Mheshimiwa Deo Sanga nilimkosea sana. Nilimkosea kwa sababu gani? Ni kwa sababu hizi zifuatazo, naomba mnisikilize. Wakati wa uchaguzi mwaka 2020 Mheshimiwa Deo Sanga alikuja, alituomba sisi viongozi wa bajaji pamoja na viongozi wa bodaboda ili aweze kufanya mkutano. Nilichokifanya, nilikwenda mimi jioni kama saa 3 saa 4 kwa viongozi wangu wa Chama cha Demokrasia kipindi hicho. Nikamwambia ndugu zangu, hapa kuna mkutano ambao unaandaliwa ufanyike kesho. Mheshimiwa Deo Sanga ataletwa pale afanye mkutano. Kwa maana hiyo basi na nyinyi jiandaeni. Sawa? Wakimpeleka Deo Sanga, mpelekeni mgombea wa Chadema.
Mwenyekiti wa halmashauri ya mji wa Makambako Hanana Mfikwa ambaye ni diwani wa kata ya Maguvani amesema utekelezaji wa ilani ya chama hicho unaendelea vizuri, ndio maana wanaendelea kupata wanachama wapya.
Kwa hiyo ndugu katibu, nikuthibitishie kwamba hapa ndio mahali sahihi na mahali salama ulipo kwa Chama cha Mapinduzi, na ndio maana wenzetu wanaamua kurudi tena, wenye busara, sio wale wanachama wa hovyo hovyo, wanachama wenye busara wametafakari, wakaona tunachokifanya kinaonekana na hakuna sababu ya kuendelea kupinga, wameamua kurudi tena au kuja CCM. Tuseme tuwakaribishe sana, sisi hatuna ubaguzi wowote. Tulijenga barabara mpaka wanakopita Chadema, tulipeleka maji mpaka wanakopita wasio na vyama, na tutaendelea kufanya hivyo, na ndio itikadi ya chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Kama mwenyekiti wa halmashauri, kwa niaba ya waheshimiwa madiwani ambao wapo kwenye mji wetu wa Makambako, tunawahakikishia wananchi wetu, wanachama Chama cha Mapinduzi na wasio wanachama, kwamba tutaendelea kutoa.